Hali gani mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa Radio na EastAfricaTV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, basi inabidi usubscribe YouTube channel yetu kwa kubofya alama ya kengele kupitia YouTube channel ya East Africa Radio na EastAfricaTV. Pia unaweza ukalike na kucomment page yetu. Hii leo tunaenda kuangazia namna gani msemaji wa klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa Tanzania mara tatu mfululizo, Haji Sunday Manara, akiwakumbusha Watanzania umuhimu wa kusoma historia na kuifahamu vyema historia ya soka ya nchi yao. Kupitia kurasa yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Haji Sunday Manara ameposti video ikielezea Simba ilishawahi hapo nyuma kuanzia mwaka 1976, 77, 78, 79 na mwaka 1980 kuchukua ubingwa huu mara tano mutawalia, mara tano mfululizo. Msikilize hapa kupitia YouTube channel yetu. Mimi ni Ismail Kawambwa.
Tuendelee kujifunza guys, historia ya mpira, historia ya ubingwa. Simba imeshachukua mara tano mfululizo, mara tano mfululizo, na nazihesabu hapo kwenye karatasi na kalamu, chukueni. Natoa elimu, siuzi elimu hii, natoa bure ili Watanzania na mliopo humu mpate kujua, hasa vijana ambao bahati mbaya sana huwa hampendi kujifunza historia ya mpira, tunaupenda tu. Ubingwa wa kwanza, natoa elimu leo, elimu ya bure kabisa hii leo, wa nchi ulichukuliwa na Simba mwaka 1966, ligi ya kwanza ya taifa. Ilikuwa chezwa katika zonu, ataanzia mawilayani, mikoani, kwenye kanda, mpaka na kwa fainali zake, robo, nusu, mpaka apatikana bingwa wa taifa. Na kwa kiitwa hivyo bingwa wa taifa. Na hii ilikuwa shiriki na timu za Zanzibar zote. Zanzibar na wana zoni yao, basi mpaka anapopatikana bingwa wa taifa. Ilianza 1966, bingwa wa kwanza wa nchi, historia inasema ni Simba Sports Club. Mwaka 67 akachukua Cosmopolitan. Hii timu ilikuwa makutano ya mtaa Mkunguni na Sikukuu Kariakoo. Mwaka 68 mpaka 72, miaka mitano, 68, 69, 70, 71, 72 alichukua Yanga. No doubt about it. Mwaka 73 akachukua Simba. Mechi ya fainali ilikuwa katika mechi moja ya historia sana. Goli la Haidari Abedi, cross ya Wile Mwajibe, 1973. Mechi ya historia sana hii. Vizuri vijana mkajifunza, mkawauliza waliokuwepo katika mechi kubwa zilizowahi kuchezwa, hii nayo ni mojawapo, kama ilivyokuwa mwaka 74 mechi ya Nyamagana ambapo Yanga akachukua. Mwaka 75 ubingwa ukatoka Dar es Salaam ukenda Morogoro, kachukua Mseto mwaka 75. 76, 77, hesabuni hizo namba, 76 naanza, 77, 78, 79, 80, bingwa Simba mfululizo miaka mitano. Narudia, baada ya Mseto kuchukua ubingwa 1975, kuanzia 76 mpaka 1980, 5 years, Simba ndiye alikuwa bingwa wa Tanzania. Mwaka 81 akachukua Yanga. Mwaka 82 ndio tukaanza kucheza ligi ya Tanzania bara peke yake, Zanzibar peke yake, na ilivyokuwa ni kwamba ndio mwaka wa kwanza kuanza kuchezwa home and away. Timu sita zilianza kucheza ligi daraja la kwanza wakati ule, Tanzania bara inaitwa. Nazikumbuka kwa sababu tayari hapo akili ninayo mwenyewe. Hii sasa sio ya kusoma, hii ya akili yangu mwenyewe, na mpirani naenda hata kama kwa kupelekwa. Pan African, Yanga, Simba, CDA, Coastal Union na Kiltex ya Arusha. Sawa brothers, natoa elimu tu, natoa elimu kwa sababu wengi humu haya mambo sio yao, yani tumekuja tu kuzungumza mpira kwa sababu upo mitandaoni. Nazungumza kitu ninachokijua. 1982 ubingwa ulikwenda Pan Africa wa Tanzania bara. Mbili zikatoka huku Yanga na Pani, kule ikatoka KMKM na Ujamaa. Kulikuwa timu Zanzibar inaitwa Ujamaa. Ujamaa. Ubingwa wa ligi ya Muungano kwa maana ubingwa wa Tanzania Akachukua Pan Africa. Kwa hiyo alichukua dabo ya bara na ya Tanzania kama ilivyokuwa mwaka 83 Yanga alichukua ya bara na ya Tanzania. 84 Simba akachukua bara, ubingwa wa Tanzania akachukua KMKM ya kina Kombo Msomali, kina Ibrahim Kapenta, kina Ramadhan Koroshein, Shaban Ramadhan, Mcha Khamis babake huyu Mcha huyu mtoto huyu anacheza sasa hivi. Timu hiyo 1984 mechi ya mwisho Simba alikuwa anahitaji kumfunga KMKM Zanzibar, ikaisha bila bila Amaan Stadium pale 1984. 85 bingwa wa bara akawa Yanga, bingwa wa muungano akawa Majimaji. 86 bingwa wa bara akawa Tukuyu Stars, bingwa wa muungano akawa Majimaji, alichukua dabo ubingwa wa Tanzania. 87 alichukua Yanga bara na muungano. 88 bingwa wa bara alikuwa Coastal Union, bingwa wa muungano akawa African Sports, ndio alichukua ubingwa wa Tanzania. 89 bingwa wa bara alikuwa Yanga, bingwa wa Tanzania nzima alikuwa Malindi. 90 bingwa wa Tanzania bara alikuwa Simba, bingwa wa muungano Tanzania nzima alikuwa Pamba. Nakomea hapo, taendelea na historia. Kwa hiyo muwe mkiwa mnasema au mnaandika andika, mna tweet huko, mjue kuna watu ni kitabu kamili. Kwa hiyo msiwe mnapotosha potosha, eh? Siku mwema.